Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona maana na matumizi ya kauli ama msemo ambao ni time is money. Time is money. Time is money. Time is money. Tukianza kwanza na maana ya kila neno katika hayo maneno ya msingi yaliyounda hiyo kauli time is money, tutaanza na neno time. Neno time linamaanisha muda ama wakati. Time, muda ama wakati. Lakini unapoliongeza wingi, yani ukalifanya liwe wingi hilo neno time, ikawa times. Times inaweza kumaanisha nyakati, lakini pia itatumika kumaanisha idadi ya ambayo kitu fulani kimefanyika ama kinafanyika ama kilifanyika na kadhalika. Kwa mfano ukisema two times itamaanisha mara mbili. Kwa hiyo ni nyakati mbili ama mara mbili, lakini hasa itasimamia kwenye mara mbili kwa sababu itakuwa inasimamia idadi ya utendekaji wa jambo fulani. Two times. Ama ukisema three times, mara tatu. Four times, mara nne. 10 times, mara 10. Kwa hiyo ukiona hiyo times na namba ujue kwamba ni hicho kitu kimefanyika mara hiyo namba iliyotajwa hapo. Lakini unaweza ukaunganisha pia na some ukapata some time. Some time ni sana kusema muda fulani. Some time, muda fulani. Kwa mfano ukisema I have been here for some time, nimekuwa hapa kwa muda fulani. Ingawa kwa Kiswahili kingine ni sana kusema nimekuwa hapa kwa muda kidogo. Mtu anaposema nimekuwa hapa kwa muda kidogo, maana yake kuna muda fulani umepita kwa yeye kuwa hapo, ama kuna kipindi fulani cha muda amekuwepo hapo. Labda inawezekana ikawa ni saa kadhaa ama dakika kadhaa ama miaka kadhaa, yategemea na mazingira ya uelezeaji wa huo muda kidogo ambao amekuwa hapa, au kwa muda huo muda fulani ambao amekuwa mahali fulani au amekuwa akijishughulisha na jambo fulani. Sasa unaposema sometime itamaanisha hiyo muda fulani ama muda kidogo, for some time, kwa muda fulani ama kwa muda kidogo. Lakini hayo maneno mawili pia yakiwa sometimes, yani ikiwa kutoka kwenye some time kwenda sometimes inakuwa wakati mwingine, sometimes wakati mwingine, au wengine wanasema mara nyingine. Kwa mfano tunaweza kusema sometimes I don't sleep here, sometimes I don't sleep here, wakati mwingine silali hapa, au mara nyingine silali hapa. Kwa hiyo sometimes ni mara nyingine, wakati mwingine, ila sometime muda fulani au muda kidogo. Tukienda sasa kwenye money. Money inamaanisha pesa, wengine wanaita hela na majina mengine mengine mengi, kwa sababu pesa ama hela ina majina mengi mengi kulingana na kila sehemu ambayo inatumika pesa. Watu wanapenda kuipa majina tofauti tofauti, lakini tutaenda na hayo maneno mawili, pesa ama hela. Kwa kusema time is money ni sana kusema muda ni pesa ama muda ni hela. Time is money. Time is money. Muda ni hela au muda ni pesa. Ambapo matumizi sasa ya kawaida ya kila siku ya hiyo kauli haimaanishi moja kwa moja kwamba muda ni pesa, ikiwa inamaanisha kwamba pesa ni sawa na muda ama muda ni sawa na pesa. Kinachomaanishwa hapo ni kwamba muda ni wa thamani sana. Ndio ujumbe wa msingi unaobebwa na time is money. Muda ni wa thamani sana. Time is money. Muda ni wa thamani sana. Na lengo la kauli hii ni kwamba mtu anatakiwa ajitahidi kwa kadri ya vile anavyoweza aokoe muda. Yaani aokoe muda kwa vyovyote vile anavyoweza. Ndio msisitizo unaotolewa na hii kauli time is money. Kwa mtu anaposema time is money, anakuwa anasisitiza hasa watu kuokoa muda, watu kutopoteza muda. Kwa mfano, tunaweza tukaona ambavyo unaweza kutumia katika sentence. Mtu akisema kwa mfano, don't wait for him, time is money. Don't wait for him, time is money. Anamaanisha usimsubiri ama usimngoje, muda ni pesa. Ikiwa na maana kwamba kwa kuendelea kumngoja kuna muda unaopotea ambapo ule muda ni wa thamani sana.
Na kitu kingine kinachosisitizwa katika muda ni kwamba muda ukishaondoka haurudi. Muda ukishapotea umepotea. Kwa ndio sababu watu wanaiweka hiyo kauli time is money, kwamba tofauti na pesa, pesa mtu anaweza kaipoteza ikarudi, ila muda ukishapotea umepotea, huo hautarudi tena. Moja kwa moja hautarudi tena. Time is money. Kwa hiyo muda ni wa thamani sana, haufai kupotezwa. Na kama kuna dalili ya upotezaji wa muda, ndipo kauli hii itakapotumika, time is money. Kwa hiyo wewe kama unaona kuna mazingira ya upotezaji wa muda na unataka kuwasisitiza watu waokoe muda, kama unazungumza nao katika Kiingereza, wakati mwingine hata sio lazima katika Kiingereza, hata katika Kiswahili. Watu wanakuwa wanazungumza Kiswahili afu wanakazia kitu fulani kwa kutumia kauli ya Kiingereza. Kwa jamani, hebu tuondokeni, time is money. Unaweza kusikia vitu kama hivyo watu wanapotumia ile Swanglish, Kiswahili ambacho imechanganywa na Kiingereza. Nadhani hapo utakuwa umeshapata mwanga wa kutosha kuhusiana na time is money. Ni kauli fupi na ambayo kwa kupitia tu hayo maneno inajieleza, na unaweza kukumbuka kwamba time is money, muda ni pesa, kwa pesa ni kitu cha thamani, kwa muda ni wa thamani au muda ni wa thamani sana. Sasa tuone kauli, tuone sentence nyingine ambayo haipishani sana na ile ya kwanza katika muundo wake. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtu labda ana rafiki ambaye mnataka kumpa dili fulani. Sasa huyo rafiki inaonekana kama hayuko tayari kwa hilo dili. Unaweza kutumia sentence kwa mfano, if your friend is not ready for this deal, don't force him. Ama kama ni wa kike, don't force her. If your friend is not ready for this deal, don't force him. Ama utasema pia don't force her. Don't force him kama ni wa kiume, don't force her kama ni wa kike. Time is money, find another person. Ama time is money, look for another person. If your friend is not ready for this deal, don't force him. Find another person. Ama if your friend is not ready for this deal, don't force her. Look for another person. Ambapo if your friend is not ready for this deal inamaanisha kama rafiki yako hayuko tayari kwa dili hili, kama rafiki yako hayuko tayari kwa dili hili, usimlazimishe. Na mimi nikisema dili inaeleweka kwa Kiswahili kama ni jambo fulani ambalo mtu anatakiwa kufanya alikamilisha apate manufaa fulani ama apate malipo fulani. Kama rafiki yako hayuko tayari kwa dili hili ama kama rafiki yako hayuko tayari kwa hili dili, usimlazimishe. If your friend is not ready for this deal, don't force him. Kama ni wa kiume. Don't force her kama ni wa kike. Usimlazimishe. Don't force her. Usimlazimishe. Don't force him. Usimlazimishe pia. Ila her wa kike, him wa kiume. Kwa mfano hata kama unataka kumwambia mtu usinilazimishe, don't force me. Don't force me. Usinilazimishe. Time is money. Muda ni pesa. Find another person. Tafuta mtu mwingine. Pia ukisema look for another person, umemaanisha vile vile tafuta mtu mwingine. If your friend is not ready for this deal, don't force him. Find another person. Kama rafiki yako hayuko tayari kwa hili dili, usimlazimishe, tafuta mtu mwingine. If your friend is not ready for this deal, don't force her. Look for another person. Tafsiri ni ile ile. Kama rafiki yako hayuko tayari kwa hili dili, usimlazimishe, tafuta mtu mwingine. Kupitia maelezo haya yote ambayo nimeyatoa, unaweza pia ukajaribu kuunda sentensi na kuweka sehemu ya comments ili kupima ni kwa kiasi gani unaweza kuitumia hii kauli. Nadhani sio ngumu sana kutumia katika sentensi kama umefuatilia maelezo yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Naamini pia hata itakapotumika utaweza kuielewa. Utaweza kuelewa pia kile ambacho kimemaanishwa katika sentensi hiyo ambapo kauli hiyo imetumika. Hata kama ni mtu anaongea Kiswahili akaichanganya hiyo kauli, hautapata shida kuelewa ni nini hasa analenga kumaanisha kupitia hiyo kauli aliyoisema. Na kama unaona somo hili linaweza kumsaidia mtu mwingine, unaweza ukashare naye pia, lakini pia unaweza ukaandika kile ambacho umejifunza kupitia somo hili. Hata kama haundi sentence, lakini unaweza ukaandika kile ambacho umejifunza kupitia somo hili, ama ukalike hata somo hili kuonesha kwamba lilikuwa ni somo ambalo linafaa ama ni somo ambalo limekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hata kama yumkini wewe ulikuwa unajua, lakini unadhani kuna mtu mwingine anaweza kumsaidia, hata kama sio kwa kushare, unaweza ukalike ili kuashiria kwamba ni kitu ambacho cha kufaa au cha kumfaa mtu anayejifunza.